Zimekuwa siku 46 za machungu na maombolezo kwa familia ya marehemu Kelvin Mapondera, ambaye utata wa taarifa za kwa nini alipoteza maisha muda mchache baada ya kutoka kituo cha polisi Ifakara mnamo Aprili 28 zilisababisha asizikwe kwa muda.
Kwa sababu kazi ya polisi sio kuua watu, sio kupiga watu. Kazi ya polisi ni kumshikilia mtuhumiwa, kumuhifadhi sehemu salama, apelekwe mahakamani. Mahakama peke yake ndio yenye mamlaka kisheria ya kuamua mimi nimefanya kosa gani na stahili adhabu gani. Basi.
Jitihada za kutafuta muafaka kwa kutumia viongozi wa serikali mkoani Morogoro ziligonga mwamba mara kadhaa, hadi waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene alipoamua kuingilia kati swala hilo.
Kwa hiyo kwa hili lililofanyika, tafadhali tunaomba tena, tunaomba sana na sana na sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya John Joseph Pombe Magufuli, rais wa wanyonge, alisimamie hili, zichukuliwe hatua, lakini pia zisichukuliwe hatua za kisiasa, bali zionekane kuchukuliwa hatua ambazo zitatuliza mioyo yetu, na sisi wa Tanzania, wana Kilombero na wana Ifakara, tuamini tunaishi mahali safi na salama na kwa amani.
Kitendo cha mwili wa Kelvin kutozikwa kwa takriban siku 46 ni historia itakayoishi kwa ndugu zake na jamii yake, kwani ni nadra sana kutokea.
Nimeona safari hii kwa mjukuu wangu, kwa sababu mtu unapoenda mahali kwa serikali, mahali kwa uzima, si kwa kifo. Lakini nimeona ajabu kwenda kule, nimerudi na kifo. Kwa mko subuhi tunampelekea chai, tumeona hoi kabisa yuko ndani.
Mtu mzima kwenda kule anarudi mauti. Sasa tukashangaa kuna nini wazetu ilianzaje hatujui. Sawa mtoto anatembea matembezi yake hatuwezi kufahamu kama tufanye nini.
Safari ya Kelvin duniani inaishia hapa baada ya kuishi kwa miongo miwili tu kabla ya kukutwa na umauti mwishoni mwa mwezi Aprili, baada ya wazazi wake kumkuta akiwa hoi kituo cha polisi Ifakara walipokwenda kumwekea dhamana alipokuwa anashikiliwa kwa tuhuma za kutaka kulawiti, ambapo licha ya kumpeleka hospitali alipoteza maisha muda mchache na kifo chake kutajwa kusababishwa na kipigo kutoka kwa askari wa kituo cha Ifakara.